Mashariki, twende kazi. Afisa wa polisi ambaye anashutumiwa kwa madai ya kulipua kitoza machozi katika mkutano wa kisiasa wa Azimio la Umoja One Kenya katika uwanja wa Gusii katika kaunti ya Kisii siku ya Alhamisi, leo amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa ya kutaka kusababisha majeraha kwa mkutano ama kwa kutumia kilipuzi kwenye mkutano huo.
Hata hivyo, afisa huyo Josephat Makori amekanusha mashtaka hayo na kutupa rumande kwa siku 10.
Kisa hicho cha siku ya Alhamisi kilifanyika pale mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua aliposimama kuhutubia wananchi, ndipo kitoa machozi kililipuka. Na huku kila mtu akikimbia kujiokoa, walinzi walifanya halahala na kumzingira Martha Karua kabla ya kumwondosha hapo upesi upesi hadi maeneo salama. Ijumaa, afisa wa polisi aliyehusishwa na shambulio hilo Josephat Makori alifikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka ya kutaka kusababisha majeraha kwa kutumia kilipuzi, japo Makori alikanusha shtaka hilo. Hata hivyo, mahakama iliamuru aendelee kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisumu kwa siku 10 baada ya Makori kudai kuwa maisha yake yamo hatarini.
At this stage, prosecution have shown that the safety of accused person is not guaranteed if he is released on bond. I will therefore order that he'll be remanded for 10 days for his own security.
Mgombeaji wa ugavana katika kaunti ya Kisii Simba Arati anamlaumu gavana wa kaunti hiyo James Ongwae kwa shambulizi hilo. Lakini Ongwae amekanusha kuhusika na kuomba msamaha kwa kilichotokea.
Umefanya kazi yako kwa miaka 10, tafadhali tunakuomba enda nyumbani polepole. Vijana ambao wameiba pesa, ambao wanazunguka wewe, ambao wanakuwekea pressure kwamba lazima mauaji yafanyike kama yale ambayo yalikuwa yafanyike jana, sio tear gas peke yake ambayo ilikuwa inapigwa. Tunajua kwamba ni mpango yenu.
I do not know what happened. I do hope that the police are investigating. I sincerely apologize on behalf of the Kisii County residents to Mama Ida and Her Excellency Martha Karua for what happened.
Kwa sasa polisi wanaendelea na uchunguzi zaidi. Vincent Oduor, NTV.
Na mtazamaji, tukiendelea na pumzi.